Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa BOIPLUS TV, karibu katika kipindi cha Full Package. Na leo hii tumekutana na mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga, mlinzi wa kushoto Stefan Mwasika, na hapa tumekuja katika ofisi yake na hapa tutazungumza mambo fulani fulani ambayo tayari ameshawahi kuyapitia. Bwana Mwasika, mambo vipi?
Safi kabisa, fresh.
Bwana fresh, mambo yanaendaje?
Poa kabisa, nashukuru Mungu.
Tunataka tujue historia yako ya maisha kwa sababu sasa hivi tunajua haupo tena katika soka la ushindani. Tunataka tuambie ulianzia wapi katika soka mpaka hapa leo tunavyozungumza.
Bwana, kwanza mara ya kwanza mi naanza kucheza mpira nimeanzia kwetu nyumbani kijijini kwetu, ambayo ni sasa hivi ni mkoa wa Songwe, ambayo ilikuwa ni wilaya ya Mbozi, zamani ilikuwa mkoa wa Mbeya. Kuna timu moja ambayo nilikuwa nimeanza nayo daraja la tatu, ilikuwa inaitwa Hawimbo. Nilicheza Hawimbo VMP, timu ilikuwa inatokea Vwawa ambayo ilikuwa inacheza daraja la tatu. Nakumbuka ilikuwa 2005, 2004 Karume ilishuka, Karume Rangers ilishuka daraja, na kwanza ilinunuliwa mkoa wa Mbozi kule, ikaja ikashuka msimu ule ule ambao ilinunuliwa toka Dar hapa. Basi ilivyoshuka daraja, nakumbuka nilienda wakati ipo kwenye ligi kuu. Nilikuwa na uwezo mkubwa tu, viongozi waliniita kule Vwawa, nikaenda kutoka kijijini kwetu Masoko, kata ya Mlangali, kijiji nachoishi kilikuwa kinaitwa Shaji. Basi tulivyosikia hivyo, sababu ukisema wilaya ya Mbozi kule wachezaji ambao walikuwa wanawika sana, watu wanaofunga, mojawapo nilikuwa mimi, ambao nilikuwa nacheza mbele, nilikuwa sichezi fullback. Nafikiri baadaye ndo nimekuja kubadilishwa namba tu. Sasa imetokea hiyo na viongozi walikuwa wananikubali. Sasa ile timu ilitoka na wachezaji ambao walikuwepo kwenye Premier huko, ambao ilikuja nao kule Mbozi. Baada hapo nilivyoenda siku ya kwanza tukafanya mazoezi, ya pili kwa kweli kuna viongozi ambao walikuwa wanasimamia ile timu walikuwa wanataka hela, mimi niwape kwanza hela ndo wanisajili. Ni kitu ambacho mimi sikupendezewa nacho. Nikamwambia basi kama hamna nafasi mnataka nitoe hela ndo nisajili, haitawezekana. Kwa hiyo mimi nikaendelea kucheza daraja la tatu timu ya VMP. Msimu ule ule Karume Rangers ilishuka daraja. Baada ya kushuka daraja walinitaka tena niende kucheza daraja la kwanza, kitu ambacho sikukubaliana nacho, sababu mwaka wa jana tu wamenikataa pale kunipa nafasi, walitaka nitoe hela. Ikabidi nisajili kwenye timu ya daraja la tatu, sio la kwanza. Ile la kwanza nilikataa, sababu si tuko watatu kwetu, ambao kaka yetu wa kwanza yupo, tuko wanne. Kuna kaka yetu wa kwanza ambaye anajua mpira sana, yupo dada yetu ambaye alikuwa anafuata, yeye mwenyewe alikuwa netiboli hatari. Yupo kaka yangu wa tatu, mi wa nne. Kwa hiyo wa kiume tuko wanne ambao wote ni maleft foot, tunatumia mguu wa kushoto. Na niseme tu ni bahati ambayo labda nilipata mimi, ila wote niliowafuata, kaka yangu wa kwanza na huyo niliomfuata mimi, nafikiri uwezo alikuwa ananizidi. Hata ukiangalia kwenye mambo ya mpira hawakuwa na bahati tu, nafikiri labda na juhudi za kujitolea ili waweze kucheza. Hasa kilichofuata, ile timu ilivyoshuka, mimi nikakataa kucheza daraja la kwanza, nikaenda kusajili timu moja ilikuwa inaitwa Hawimbo. Hawimbo ambayo ipo ni Mbozi Mission. Kama ushawahi kufika Mbozi, kabla hujafika Vwawa, kuna hospitali kubwa tu ya kanisa ambayo inaitwa Mbozi Mission. Sasa pale palikuwepo na timu ambayo ilikuwa inaitwa Hawimbo. Kwa hiyo nilisajili daraja la tatu pale, mechi ambazo tulikuwa tunacheza mjini Mbeya huku. Nafikiri nilicheza karibu mechi kama tatu hivi. Wakati tunaendelea kucheza zile mechi tulikuwa tunatoka wawili sehemu moja. Kuna mchezaji mmoja ashawahi kucheza hata Tukuyu Stars anaitwa Emmanuel Kauka, fundi wa mpira. Nafikiri mpaka leo yupo. Ndo tulitoka naye yule Hawimbo. Basi ilikuwa ni bahati niseme, ile timu kumbe imeuzwa na walichukua jeshi la polisi Mbeya. Kipindi kile kamanda mkuu alikuwa ni Suleiman Kova huyu ambaye ni mstaafu wa sasa hivi. Nafikiri sasa hizi ndo kiongozi wa nizamu kama sikosei, yupo Simba kwa sasa hivi. Yule ndo ilikuwa timu yake, Karume alinunua daraja la kwanza. Basi tulikuwa tunacheza mechi, nakumbuka ilikuwa magereza, uwanja wa magereza wanapofanyia Tanzania Prison. Tulicheza mechi ya daraja la tatu na timu moja inatoka Chimala, Baruku. Basi ile mechi ndo ilinionyesha mimi, sababu Nilikuwa sijui kama ile timu ishauzwa. Sasa mwalimu ambaye alikuwa amepewa ile timu alikuwa ni Mwambusi, ila bado alikuwa hajaikabidhiwa kabisa kwamba ndo atakuwa kocha wa ile Karume Rangers. Kumbe nako watu walikuwa wanafanya interview ya kuchagua wachezaji Sokoine na kule Mbozi Karume hivyo hivyo ipo. Kumbe mwenye timu alikuwa tayari ashaiuza, na mimi kaka yangu mmoja huyo mkubwa tayari alikuwa yupo anafanya mazoezi na timu hiyo ya daraja la kwanza pasipo kujua kama imeuzwa. Sasa mimi alinifuata Mwambusi sababu ile mechi nakumbuka nilicheza mbele, baada ya kupata goli moja kuna beki wetu mmoja sentafu aliumia, ikabidi nitoke mbele nikarudi kucheza sentafu. Wakati huo nilikuwa sichezi hata sentafu, sasa tukawa tuna upungufu wa mtu huyo, ikabidi nirudi kucheza nyuma. Baadaye mechi imeisha, Mwambusi aliniita akanambia, bwana, sisi tunatafuta furubeki wa kushoto, wewe unacheza mbele, unaweza kucheza furubeki wa kushoto? Nikamwambia naweza kucheza. Basi Mwambusi aliniambia kama unaweza kucheza kushoto, wiki ijayo tunataka uje. Nikamwambia sawa, nitakuja. Nakumbuka wakati tunaendelea na mashindano nilikosa nauli ya kuja kama sikosei, ila mwenzangu Kauka alikuwa ashaenda tayari asha sign. Kwa hiyo nilivyoonana naye akanambia mimi bwana nisha sign kule. Nikamwambia ah bwana, hizi siku mbili tatu mimi mwenyewe nitapandisha. Na bahati mbaya au nzuri nilikuwa sina namba ya Mwambusi, ila nilikuwa naijua ofisi yake ilipo. Basi kuna kama wiki mbili zimepita nikasafiri kwenda mjini. Kwa hiyo nikatafuta ofisi yake nikaipata, nikamkuta. Nakumbuka ilikuwa mida ya saa 8 kama sikosei. Nikamkuta pale ofisini kwake, akanambia bwana, ushachelewa na kule nafasi wachezaji kushajaa, kwa haina jinsi tena.
Umejaa.
Basi mi nikamwambia sawa, hamna tatizo, mi nataka nikaangalie tu mazoezi, nitarudi nyumbani. Baada ya kufika uwanjani mi sikuangalia mazoezi sababu hamna mtu ambaye alikuwa ananifahamu. Wachezaji wengi walikuwa wananifahamu ambao nilikuwa nakutana nao kwenye ligi Mbeya hapa. Nikajichanganya mwenyewe, nikavua nikavaa. Akaja kiongozi mmoja ambaye nilikuwa simfahamu akaniuliza, bwana, wewe umetokea wapi? Nikamwambia nimetoka sehemu fulani. Sikumwambia kama Mwambusi aliniita au amefanya nini, ameniambia nimechelewa. Unacheza nafasi gani? Nikamwambia namba 3.
Oh.
Sababu Mwambusi aliniambia anatafuta namba 3 na mimi sijawahi kucheza namba 3. Ndo safari ya kwanza kucheza namba 3 ilianza. Basi wakati anapanga namba ikabidi anianzishe. Hayo utacheza namba 3 tukuone. Wakati huo huo wanasema nafasi zimejaa, kumbe kulikuwa bado kama nafasi mbili hivi na watu wako kibao, sababu nimekuta watu ni wengi zaidi ya 100 walikuwa wanafika.
Umejaa. Oh.
Sababu ilikuwa ni timu kama ya pili ukitoka Prison ndo Karume ambayo ilikuwa daraja la kwanza.
Ya, ndio kipindi kile.
Nikavaa, bahati nzuri Mungu alinishikia nafikiri. Mazoezi yanaendelea, niliperform vizuri na mashabiki walikuwa wengi. Kila mtu alikuwa anahitaji huyo achaguliwe achaguliwe. Basi nakumbuka mpira mmoja mimi ndo umenipa fomu. Ilipigwa goli kiki, golikipa akatenga. Alivyopiga ule mpira mimi sikuutuliza. Nilikuwa nipo kwenye eneo langu karibu katikati.
Kanyoka moja kwa moja.
Nikapiga moja kwa moja ule mpira. Basi golikipa ameruka huku na huku, wapi? Umegonga mwamba umerudi. Ndio iliyonipa fomu, sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kupiga sehemu yoyote uwanjani na nilikuwa nafunga vizuri sababu ya mazoezi tu. Nafikiri safari yangu ilianza hapo. Mwa hiyo 2005 imefika, ndo mashindano ya Taifa Cup yalikuwa yamesimama yakafufuliwa tena. Mimi nipo daraja la kwanza hiyo Karume. Kwa hiyo ilikuwa wanachagua wachezaji wa timu ya mkoa wa Mbeya. Katika wachezaji ambao walikuwa timu za chini, na mimi nilichaguliwa nikawa mmojawapo wa kuunda timu ambayo ilikuwa inaitwa Mapinduzi ya Mbeya Taifa Cup. Kwa hiyo nilikutana na wachezaji ambao wote wametoka wanacheza ligi kuu. Tulikuwa karibu wachezaji watano au sita ambao tulikuwa tunacheza ligi ya chini.
Kutoka maligi ya chini.
Nafikiri ndo mwanzo ulikuwa ni mwanzo ambao nilikuwa nakutana na wakina Brother Nsajigwa hawa nani, ndo walionipa sana hope ya kufika paka nilipofika.
Na safari yako ya kutoka Kutoka sasa Mbeya mpaka ukaja huko mjini mpaka ukaja ukaonekana na Yanga ilianzia wapi?
Safari yangu ilianzia prison. Nakumbuka hiyo nilivyochaguliwa hayo mashindano tumewafunga hapa Mtwara, uwanja wa Uhuru, tulicheza fainali hiyo Taifa Cup hapa. Tulichukua kombe na mimi mechi zote nilicheza. Nashukuru. Tulikuwa wachezaji karibu wawili ambao tulikuwa tunatoka timu ya daraja la kwanza ambao tulikuwa tunapata nafasi. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na watu ambao wazoefu wanaocheza ligi kuu.
Wanacheza ligi kuu, afu mpo daraja la kwanza.
Mimi nashukuru Mungu nilicheza karibu mechi zote. Sasa kilichotokea, Prison walitaka kunisajili ile 2005.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji wakasema huyo bado mdogo. Sasa ndo nikawa najiuliza, wameniambia bado mdogo. Hii ligi tumecheza wote, tumechukua ubingwa, wananiambia bado mdogo, siwezi kucheza. Ndo kitu ambacho kilinipa ugumu kidogo. 2005 hiyo. Basi 2005 nikabaki, sikuchukuliwa na Prison. 2006, 2005 na 6 ile kaisha. 2007 ndo nikajiunga na Tanzania Prison. Msimu wa 2007 na 8 nimecheza pale Tanzania Prison, na nafikiri ndo ulikuwa msimu wangu wa kwanza na nilianza vizuri kwa kweli.
Ukiwa unacheza nafasi ya beki wa kushoto sasa. So tena ushambuliaji.
Nilikuwa nacheza nafasi ya beki wa kushoto namba 3. Bahati nzuri nafikiri alikuja tena mwalimu, nikakutana naye tena mwalimu Juma Mwambusi. Nafikiri tulifanya vizuri kikosi chetu ambacho tulikuwa nacho. Tulikuwa tunaongozwa na wachezaji ambao walikuwa wazoefu, ndo walikuwa walimu wangu kwenye timu ya Tanzania Prison, kina Oswadi Morris alikuwepo, Yonanda alikuwepo na Shabani Mtupa. Nafikiri wale ndo walikuwa viongozi ambao walikuwa wanatuongoza pale na tukafanya vizuri.
Walikuwa wachezaji waandamizi.
Wachezaji waandamizi sana sana Oswadi ambaye kidogo kwenye mazoezi ndo alikuwa ananipa hope, sababu alikuwa ananiamsha, tunaondoka usiku tunafanya mazoezi, watu wamelala hawajui tumefanya mazoezi. Kikubwa ilikuwa hivyo mpira, ndo maana alicheza muda mrefu Oswadi Morris, sababu alikuwa anafanya mazoezi. Mtu anaweza akasema huyo amelala ndo anaamka, kumbe ametoka mazoezini. Nafikiri safari yangu ya kuja Yanga ilianza hapo. Baada hapo Yanga walikuwa wananitaka sababu namaliza ligi kama fullback wa kushoto, nilimaliza na magoli 7.
Okay.
Fullback wa kushoto. Nafikiri hamna fullback ambaye amefikisha goli 7 amemaliza ligi anayecheza nyuma. Sijui labda kama mbele hapo atajifunza historia hii.
Na wakati unatoka prison unaenda Yanga, labda Yanga ulijiunga nao mwaka gani?
Nafikiri nimetoka Tanzania Prison, kwanza kuna timu walinihitaji na marehemu Godfrey Boni, ilikuwa ni Fanja ya Oman. Sikuenda moja kwa moja Yanga, sababu Yanga walikuwa wananihitaji mimi na marehemu Godfrey.
Yes.
Sasa wale Fanja walivyokuja, mimi nilijaribu kumwambia marehemu, bwana hao wanatutaka wote, wanatutaka twende Yanga, sawa, na wale Oman Fanja wanatuhitaji, wewe unatakaje? Wewe baki Yanga, ngoja mimi niende kule. Na ni kweli kitu ambacho nilikisema kilimsaidia nafikiri marehemu, sababu nilipofika kule Fanja, viongozi, timu, wachezaji wote mimi walinikubali. Ugumu ulikuja wapi? Viongozi wakubwa wa TFF waligoma kutoa leseni kwamba ile ni nchi ndogo, mimi mchezaji wa timu ya taifa siwezi kucheza kwenye ile nchi. Kwa hiyo walikataa kunipa kibali cha kucheza, waligoma kutoa leseni. Vio dili langu lilikufa, nilikaa karibu miezi mitatu.
Kwa hiyo dili lako likafa.
Kila kuna timu kama mbili nazo walijitahidi kuongea nao, walikataa. Kipindi kile nafikiri walikuwepo hapo ofisini, alikuwa mzee wangu Tenga ambaye nilimpigia sana simu lakini sikupata majibu yoyote. Alikuwa ananiambia tu wanakutumia, wanakutumia, mpaka mwisho wa siku ligi naanza kule mwezi wa 10, nimeenda mwezi wa 8, ligi naanza hajatuma. Nikamtuma blaza Sajigwa, bwana naomba fika ofisini hapo angalie nini kinachoendelea unisaidie ili nitumie hii. Blaza alifika ofisini, alishindwa kunipa jibu lile la moja kwa moja kwamba ameniambia hivi, lakini baadaye ndo nilikuja kujua Walikataa wenyewe, wakasema hatuwezi kutoa kibali sababu kile kinchi kidogo, huyo mchezaji wa timu ya taifa ambaye tunamhitaji. Kwa hiyo dili langu lilikufa hivyo, ikabidi nirudi. Baada ya kurudi huku Prison walinitaka tena niendelee kuhudumu nao, lakini ni kitu ambacho mimi kiliniingia unyonge, sababu hata wao nilijaribu kuongea nao na wenyewe wakawa wanawaambia huku TFF kama nimetoroka mimi mwajiriwa alafu nimetoroka sijui nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, yani yakafuatana na hayo. Nilikubali, niliwaambia sawa, na nitarudi, nitasaini, nitacheza Prison, lakini baadaye wakaja Moro wakanipigia, sio Moro, nilipigiwa simu na viongozi wa Kagera.
United. Yeah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa natoka nyumbani na kuja hapa niende Kagera ili nikamalizane nao.
Mm. Yes. Mm.
Nimepigiwa simu nipo njiani na viongozi wa Moro United.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika Dar hapa ikabidi nikafika ndo Dar nikasajili Moro badala ya kwenda Kagera.
Okay.
Kwa hiyo nikasajili Moro 2009 ile 2008 na 9.
Mm.
Nimecheza Moro United misimu miwili, na misimu yenyewe miwili nayo hiyo ndo hiyo ya kubambikiziwa mikataba, sababu nilisaini mwaka mmoja Moro umeisha, nikawa na ile ndo Africa Lion ya Mo, wapo akina Ivo Mapunda, Africa Lion yenyewe ile ya Dar ya mwanzo ile.
Yeah. Yeah, ndio. Mm. Ya kwanza. Mm.
Wamenipigia simu mimi Moro nishamaliza mkataba, nipo na timu ya Taifa Challenge Kenya nakumbuka. Nikampigia kaka yangu moja, napenda kumuita kaka yangu sababu maisha ambayo ya mambo ya mpira toka naanza nini na yeye yuko shule, sijatoka kule, namfahamu sana. Eric, anaitwa Eric Ambakisi Eminga, ambaye alikuwa ndo mkurugenzi wa Kimondo iliyowatoa kina Geoffrey Mwashiuya.
Mwashiuya ndio.
Sasa yule nimempigia simu, bwana nakuomba nenda TFF pale uingie mkataba na nani na hao Africa Lion, sababu nimeongea nao kila kitu fresh. Kwa hiyo ametoka, alikuwa anasoma Duse chuo.
Ah.
Urahisi ulikuwa huu. Amefika hapo TFF, kilichofanyika ndo kile kile. Mpira wetu naweza nikasema kwa upande wa kusimamiwa wachezaji kuna matatizo. Alipofika hapo TFF, kumbe Sefu Magari ni wakati niko Moro ashaongea na akina Sadi, wamesaini mkataba tena mwingine, mimi niendelee na Moro. Nimempigia simu Sadi Kawemba, yule akasema mimi na mkataba na Moro wakati mkataba hakuna. Kwa hiyo akawa ameshaubambikiza mkataba mwingine sababu mimi sipo. Kwa hiyo nilivyotoka Kenya tumemaliza yale mashindano na dirisha lishafungwa. Mimi sikuenda Moro, nilienda moja kwa moja nyumbani.
Mm.
Sababu niliwaambia mimi sina mkataba na nyie, acha ligi kiisha nitatafuta timu ya kucheza, sababu sina mkataba na Moro. Baadaye alikuja akanipigia simu Sefu Magari, bwana njoo tuongee, hela tutakuongeza nini. Toka hapo alivyonitumia nauli nikarudi kweli, nikaja nikajiunga tena na Moro. Nimecheza Moro, nafikiri Moro ambayo tulikuwa nayo ilikuwa timu ilikuwa nzuri sana, ilikuwa na wachezaji ambao wana majina.
Mm.
Kwanza timu tulikuwa na kina Kiemba, wakina Niza, wakina Kudra Omari, wakina Koko. Timu ilikuwa na wachezaji ambao hata mtu kiangalia kwa nini timu ilishuka huwezi ukapata jibu.
Mm.
Unakuja kupata jibu upande wa viongozi kwa jinsi walivyokuwa wanaiendesha timu wenyewe. Basi ile timu nafikiri nilivyokuja alinitumia nauli, bwana tukaelewana, utanilipa kiasi kadhaa, haya sawa. Nafikiri nilicheza bure.
Eh?
Nilicheza bure, hakunipa zile zangu ambazo alinibambikiza mkataba.
Mm.
Kilichobaki libaki uhasama mimi na yeye Sefu Magari.
Mm.
Kila nikimdai hela zangu anaongea mengine. Mara ya mwisho alinijibu, mimi hela zako nishakupa na sikupi, kama unataka nenda kashtaki TFF, aliniambia hivyo. Basi na mimi nikamjibu, mimi siwezi kushtaki TFF, na nini cha kushtaki TFF?
Mm.
Wewe mwenyewe TFF unawakopea magari wanashinda kwako hapa. Kama ushanidhulumu umenidhulumu, ila unaenda msikitini bure.
Mm.
Nikaongea hivi hivi live. Kwa hiyo hapo ndo kilizidi uhasama mimi na yeye.
Mm.
Tukawa tuongei, hatufanyi nini.
Lakini kwenye timu mimi sikutoka sababu nilikuwa nacheza timu ya taifa. Nikaona nikibaki nyumbani itakuwa hasara kwangu, nafasi nitakuwa sina.
Ya, ndio.
Na Masi alikuwa anasema mtu ambaye hachezi hawezi kumuita kwenye timu.
Kwenye timu ya taifa.
Kwa hiyo ikabidi niwepo. Ikawa hivyo, nimeenda nayo Moro mpaka imekuja imeshuka. Nafikiri mchezaji ambaye sikuacha, wachezaji wengi walikimbia wakaondoka, mimi nilibaki na vijana mpaka mechi ya mwisho. Nakumbuka tulienda kucheza Songea, nipo na vijana, tumeenda Songea na Majimaji, tumeshinda mechi, tumerudi, timu ikawa imeshuka. Kwa hiyo Moro mara ya pili nilikuja nikacheza bure, nilidhulumiwa na Sefu Magari, ndo hivyo ikawa tuongei hatufanyi nini. Ndo nakumbuka 2010, 2009 ile ndo ligi imeisha, tunaingia na 10, nipo kempu timu ya taifa, alinifuata katibu alikuwa marehemu Mwalusako na kocha Papiki, wenyewe wawili walikuja kempu timu ya taifa, wakaniita kuongea naye, bwana tunahitaji huduma yako. Nikaambia haina shida, tutaongea tukitoka huku, sababu tulikuwa na mashindano.
Kambi ilikuwa iko wapi?
Kempu ilikuwa Atiams pale Afrika sana.
Afrika sana.
Tulikuwa pale ndo aliponifuata, nikaongea nao 2010 ndo nimeingia Yanga. Safari ya kwenda Yanga ilikuwa hivyo.